Temeke Yetu TV, kama tulivyowahabarisha kwamba leo katika hutuba ambayo imezungumziwa katika msikiti wa Songea ilikuwa inazungumzia masala ya shirki, lakini katika wasikilizaji baadhi yao hawakufahamu shirki ni kitu gani. Bahati nzuri tumekutana naye hatibu ambaye amehutubia hutuba hiyo, tuko naye hapa Sheikh Ali, hata tutamuuliza kwamba hii shirki ni kitu gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pata hamasa ya kuzungumza jambo hili kwa sababu watu wengi wanapofahamishwa jambo la ushirikina, akili zao wengi zinakwenda katika uchawi. Yaani mtu anapoambiwa fulani ni mshirikina, basi akili yake inakwenda katika uchawi na kusahau kwamba ushirikina uko namna nyingi sana. Japo uchawi pia ni namna ya ushirikina, lakini ushirikina uko namna nyingi sana. Ushirikina ni nini? Ushirikina ni kufanya kiumbe mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huu ndio ushirikina. Ushirikina ni vile kiumbe kufanya yeye ni mshirika na Allah katika mambo ambayo mambo hayo ni haki ya Allah peke yake. Kwa mfano, ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa, kwamba Allah yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Kwa hiyo kiumbe akawa ametengeneza labda sanamu yake, akatengeneza labda kijinyago chake na kitu chochote, ama jini wake, akaona ndio ambaye anamwabudu huyo, huyo anaitwa mshirikina. Lakini pia hata miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutoa riziki. Allah ndio mtoa riziki. Sasa mtu akaona kwamba pete yake labda aliyovaa hiyo ndio inayompa riziki. Na hapa tulitahadharisha hata kwenye hutuba kwamba si kuvaa pete sio haramu, Uislamu umeruhusu kuvaa pete, lakini mtu atakapokuwa amevaa pete alafu akayakini kwamba ile pete aliyovaa eti ndio sababu ya yeye kupata riziki, huu ni ushirikina ne? Au kama vile kufusha labda udi ama ubani, sio tatizo. Kufusha udi ama ubani kwa shaudi kwa ajili ya manukato mazuri sio tatizo. Tatizo ni vile kuona kwamba eti mtu udi wake ule ndio unamletea riziki au ubani wake ndio unaoleta riziki. Haya yote ni katika namna ya ushirikina. Dhambi hii kama tulivyosema ni dhambi kubwa ambayo Mtume wa sallam ameitahadharisha, lakini pia hata Allah subhanahu wa ta'ala ameitahadharisha mno kwamba Allah anasamehe dhambi nyingine, hasamehi dhambi ya ushirikina kutokana na ukubwa wake.